Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Sadaka. Sasa mimi ni kijana muungwana. Nimefika hapa, nimeomba namba yake, mmenipa, nimemtwangia, nimejitambulisha, kakata simu. Mimi lengo langu nimchangie kama na buku tatu, buku nne nimchangie. Kataka sadaka, nimchangie.
Wanasema kuna utata jinsi ambavyo umejitambulisha.
Ah, yeye amesema anafahamika mpaka wapi? Mbinguni. Nikamwambia Gabrieli malaika, nimekupigia simu, nikutumie kwa namba hiyo hiyo. Anashangaa Gabrieli gani? Sasa bwana, yes kasema mpaka mbinguni anafahamika. Nimempigia yule mashuhuda, bwana Gabrieli malaika hapa, nikutumie kwa namba ipi? Wewe Gabrieli gani? Kaambia he. Wewe si malaika unafahamika na mbinguni. Kakupigia Gabrieli sasa mzungumza naye. Kakata simu kakimbia. Mwambieni mchungaji namba yangu ndio nilompigia mwisho 15. Maokoto yapo tampa. Si akata sadaka, tampa buku tatu nne tampa. Apate kutulia kidogo. Maana yake unajua inampea kimuhemue Yanga, inampa kimuhemue. Kwa hiyo tumtulize na maokoto atulie. Kuna watu wengine mpaka maokoto.
Anasema Yanga timu yake. Anasema Yanga timu yake.
Kweli nchi hii kila anayezaliwa ni Yanga. Hajakosea ni Yanga kwa sababu nchi hii kila anayezaliwa ni Yanga. Ila bahati mbaya kwenye mambo ya kimaisha kwa mtu anaweza akakengeuka enda huko enda huko enda huko, baadaye anarudi kote nyumbani. Kwa hiyo sisi kama ni Yanga tunamkaribisha na hatuna shida naye. Kama issue ni maokoto tutampa, wala sio na shida. Swali lingine?
Ali aufikirii kumpa ofa ya tiketi akaja kutazama mechi?
Tiketi? Hawezi kupata tiketi. Yanga wenyewe wanunue tiketi, tumpe mashimo tiketi. Tiketi hawezi kupata. Atulie tu afanye maudhui huko, karibu.
Asante. Yanga amekuwa na programu ya kuhamasisha wanachama kuchangia.
Kwa hiyo mechi ni yaumul Jumaa.
Ni Ijumaa. Nimepata shida kidogo kusema hilo, lakini naelewa. Kila la heri kwenu wote, lakini kikubwa zaidi ni kwa wachezaji wacheze kwa moyo, wajue kwamba wanapokwenda kucheza dhidi ya Rivers wanakwenda kuipigania Tanzania, na Mheshimiwa Rais yuko nyuma yetu na anasema kwamba angependa sana ratiba yake imruhusu aje aone Rivers anapobagazwa pale Benjamin Mkapa. Sasa mambo yakiwa mazuri sawa, lakini kama ikishindikana basi tutamwakilisha tutakaokuwa hapo pamoja na Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo mimi nimekuja leo kwa lengo la kutekeleza kile ambacho Mheshimiwa Rais amekiahidi. Ni shilingi milioni 10. Hizi hapa ndugu waandishi wa habari. Milioni 10. Hapo sasa pana mchanganyiko kidogo. Labda nitoe moja moja, nasema Msigwa alichomoa kidonge kimoja. Sitoi hata kimoja. Hizi ni tano tano. Hizi ni tano tano, ziko laki tano tano, ziko milioni 3. Kwa hiyo 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kwa milioni 10, magoli mawili, kila goli moja shilingi milioni 5. Hongera sana Yanga na kila la heri kwenye mchezo wenu wa marudiano dhidi ya Rivers.
Tuwapongeze pia Yanga kwa sababu
Waandishi wa habari hamtaki kupiga makofi? Hakuna waandishi wa habari wapenzi wa Yanga.
Basi msipigie makofi Yanga, pigeni makofi hela.
na taarifa tulizonazo nasikia hiyo tano inaachwa hapa hapa kwa waandishi.
Nilizosikia hivi punde. Mheshimiwa bwana, hii sio ya kuficha ficha, ikae hapa mbele kabisa. Tumeitolea jasho hii.
Kabisa.
Na ukitaka kujua mheshimiwa, kupata milioni 10 ugenini si jambo dogo, subiri Ijumaa. Wewe subiri Ijumaa. Tumeitolea jasho hii. Tumeitolea jasho hii. Sawa, ndugu zangu hapa natosha mheshimiwa hapa.
Au nikupishe hapo.
Ndugu zangu waandishi wa habari, mwamala umesoma eh? Goli la mama milioni 5, 2, 10. 10 hii hapa. Mama hana mbamba, amenyooka kama rula.
Pambamba.
Si ndio bwana? Mheshimiwa, sisi tunashukuru sana sana sana, na mimi niliwahi kusema mwanzoni kabisa nikasema Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan anachokifanya ni kitu ambacho tunaposafiri nje ya mipaka ya Tanzania, wapenzi wa soka kule wote wanauliza na wanatusifia kwamba tumepata bahati ya kuwa na rais mwenye mahaba ya kweli na football. Mimi niliwahi kusema siku moja nikasema Rais Samia angeweza kuamua tu kwamba anawatakia kila la heri vijana wangu mkapambane.
Lakini kwa sababu ana mahaba makubwa na huu mchezo na ana mahaba makubwa na taifa letu, ameingia miguu yote kwenye kuhamasisha. Kwa sasa sio tu mkafanye vizuri, mfanye vizuri na mimi natoa kidogo changu hichi kwa ajili ya kwenda kuliheshimisha taifa letu. Na mimi nakwambia mheshimiwa, ndio kwa mara ya kwanza katika historia ya mpira wa miguu nchi hii tumepeleka timu zote zote mbili kwenye hatua ya robo finali. Hiyo haijakuja bahati mbaya. Secret behind ni motivation ambayo rais ameiweka. Hakuna klabu sasa hivi inataka eti baada ya mechi kuchezwa mwenzake apokee asipokee. Kwa hiyo kuna motivation imewekwa ya kushindana, vilabu kutaka kushindana kwa ajili ya kupata hizi fedha za mama. Kwa hiyo imeplay part kubwa sana kwenye kuongeza ushindani kwenye pitch, na ule ushindani matokeo yake chanya sasa taifa letu limeweka rekodi kupeleka timu mbili kwenye robo finali michuano ya Afrika. Hili ni jambo kubwa na halikuwahi kutokea. Kumwambie mama ameupiga mwingi. Kwa mara ya kwanza chini ya uongozi wake timu zetu mbili ziko robo finali. Na insha Allah kwa mara ya kwanza chini ya uongozi wake timu moja itaenda nusu finali. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana mheshimiwa, lakini ombi langu dogo, nusu finali imebakia timu nne Afrika. Na kwa sababu watakuwa wameshatoka hao wenzetu, tubakia peke yetu nusu finali. Mama achanganye, combine. Nusu finali ikimpendeza achanganye. Tano za kule na kwetu afanye 10 goli.
Moja.
Sababu za wazi hazina kazi, tushatoka wale. Kwa tugee sisi za tuongezee motivation ya kuchukua ubingwa. Kwa maana sasa nusu finali wanangu Yanga goli 1 10. Mheshimiwa, kombe linakuja nchini. Nakuahidi kabisa. Kwa hiyo nikushukuru sana mheshimiwa, na sisi Young Africans tumefurahi, imekuwa mara yako ya kwanza serikali imezungumza kwenye makao makuu ya klabu ya wananchi. Na sisi tunakuomba mheshimiwa, hii isiwe mara yako ya mwisho. Milango ya Young Africans iko wazi wakati wote. Hii ni klabu ya wanachama, klabu ya mashabiki, klabu ya wananchi ambayo kwa mara zote serikali inapotuhitaji tumekuwa tukiitikia na kutoa ushirikiano mkubwa. Kwa milango yetu iko wazi kwa lolote lile, tunawakaribisha. Na sisi kwenye idara ya habari bado tunahitaji busara zako, tunahitaji hekima yako, tunahitaji kuchota madini ambayo uko nayo kwa ajili ya kuendelea kulisukuma vizuri gurudumu la habari pia kwenye vilabu. Tumepokea sifa zako kwa niaba ya wasemaji wenzangu, lakini kwa hiyo tunaendelea kupambana kuongeza ubunifu, kuhakikisha mchezo wetu wa mpira wa miguu unakuwa mchezo pendwa na unaovutia hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa nakushukuru sana mheshimiwa, kibunda kimefika. Na rekodi iweke sawa, maana bibi mkubwa kaona picha tu hapa. Sikia bwana mwanangu kapewa hela na serikali, hii hela ya Yanga mama hii. Akasema bwana mwanangu alipewa hela pale. Hii hela ya mama imefika na tutamkabidhi captain kama ambavyo mara zote anakabidhiwa, na wachezaji watagawana na watakwenda kupambana kuhakikisha nusu finali pia tunafika na tunakwenda kufanya vizuri kwenye robo finali. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana. Nashukuru sana.
Sasa bwana tumruhusu mheshimiwa afu tubakie wenyewe sasa.
Mpige maneno. Na mimi na tukio langu wiki mbili nitawaita.
Hapa hapa tu uje umalize, haina shida.
Hilo la serikali sasa.
Ah, sawa.
Asante.